22.
Mithali 17:22.
Proverbs 17:22.
Moyo uliochangamka.
Wote sema moyo.
Moyo.
Sema tena.
Moyo uliochangamka.
Uliofanya nini? Rudia tena.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Aha. Rudia tena.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Wote turudie. Unaweza
You might see, you can see the secret of your whole life.
kaona siri ya maisha yako yote. Dawa haiko kwa jirani yako.
The medicine is not in your neighbor.
Dawa haiko kwa ndugu yako.
The medicine is not in your relative.
Dawa iko moyoni mwako.
The medicine is in your heart.
Na leo nitakufundisha.
Amen.
And today I will teach When you sleep, you
Ukilala utalala kwa amani.
Amen.
sleep in peace.
Ukiamka utaamka kwa amani.
When you wake up, you wake up in peace.
Amen.
Hakuna duniani atakaye kukwaza na ukakwazika.
Oh, yes.
Nobody will make you stumble in the world and you'll be stumbled.
Moyo wako ndio dawa ya ushindi wako.
Your heart
Yes.
is the medicine of your victory.
Moyo uliochangamka
Yes.
The cheerful heart
ni dawa nzuri.
Yes.
is a good medicine.
Kinyume chake, moyo wenye
And the opposite,
Ni huzuni.
huzuni, moyo usiochangamka
the gloomy heart, the heart which is not
Ni sumu.
ni sumu mbaya.
cheerful, is bad poison.
Kwa hiyo ndani ya moyo wako ndimo kuna sumu,
So in your heart is where there is poison.
na ndani ya moyo wako ndimo kuna dawa.
And in your heart is where there is medicine.
Hallelujah. Ni wewe una apply ipi ifanye kazi.
Hallelujah. It's you. Which one do you apply for it to work?
Sikiliza hapa.
Listen here.
Huyu ni Petro.
This is Peter.
Ameambiwa na Yesu, unaweza kutembea juu ya maji.
Was told by Jesus, you can walk on water.
Njoo.
Come.
Petro akatembea kwa imani.
And Peter walked by faith.
Neno imani, imani haikai mkononi.
The word faith, faith is not staying in your hands.
Imani haikai miguuni.
Faith is not staying in your legs.
Imani inakaa moyoni.